Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya tatu ya msimu wa kwanza kabisa wa simulizi yetu nzuri iitwayo Kipofu Mpiga Gitaa. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya pili, tulikuwa tumeishia pale ambapo bibia Catherine alikuwa ameamua kumchana makavu Raivu Beni kwamba alikuwa anamuigizia tu mapenzi na sio kwamba alikuwa anampenda, na sasa amechoka kuigiza, anataka kuishi maisha uhalisia. Beni akawa anamwambia kwamba usifanye niwachukie wanawake wote Catherine. Mbona kama ninakupenda? Unataka nini kingine mama? Niambie nikupe. Sema tu, kwangu mimi pesa sio tatizo, shida yangu mimi ni wewe tu kuwa na mimi basi, sina shida nyingine. Ben alijaribu kurejesha kile ambacho kilichokuwa kinataka kumpokonyoka. Kumkosa binti Catherine kwake ingelikuwa ni zaidi ya pigo. Benny, I'm sorry. Siwezi kabisa kuishi katika mapenzi bandia. Naomba utafute mwanamke mwingine. Naamini utampata mzuri zaidi yangu mimi. Lakini kwangu hapana. Sitaweza kabisa. Utanisamehe. Catherine, mimi mbaya au mchafu? Sivai nguo nzuri nikapendeza? Au ilishatokea nikakukoromea? Niambie pale ambapo siendi sawa basi nijirekebishe. Lakini adhabu unayotaka kunipa ni kubwa na sitaiweza kabisa. Licha ya Beni kuongea mara kuongea, hakuwa na mabadiliko yoyote na uamuzi wa Catherine ulikuwa unaendelea kuwa ni ule ule. Ngoja tu nikwambie ukweli Ben. Mimi nipo kwenye uchumba na mtu. Nilishakuwa mchumba wa mwanaume mwingine tangu siku nyingi, tuseme sikuwahi kabisa kukuambia wewe wala wazazi wangu. So hakunaga mwanamke ambaye anakuwa na uchumba na watu wawili. Mwisho Catherine akaongea hivyo baada ya kumsikiliza Bernard kwa muda mrefu sana. I say, kumbe Catherine kujizungusha kote kule tayari alishawaiwa. Hivi anayosema ni ya kweli ama anadanganya tu? Basi tuendelee pamoja katika sehemu hii ya tatu, tutajua ukweli juu ya nini kilikuwa kipi. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Baker Boys, inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix na kuna ipata simulizi kwa uzuri kabisa. WhatsApp ni 0677062012. Android application SMX App. Kuna ipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Lakini pia ukitucheki kupitia nambari yetu hiyo ya WhatsApp ni kwamba unakuwa kama unatumia iPhone basi utaweza kupata simulizi mpaka mwisho kabisa. Twende pamoja kujua nini kilijiri katika simulizi tamu kweli kweli. Kipofu Mpiga Gitaa, msimu wa kwanza, sehemu ya tatu. Oh Mungu wangu, Catherine, Bernard aliongea akionekana kushikwa na mshangao. Ghafla alikuja kaishiwa pozi. Nguvu zikamwisha kiasi ambacho alilalia meza ndogo ambayo ilikuwa iko mbele yake. Ni wazi kusikia Catherine akisema kwamba siku nyingi sana alikuwa ameshakuwa mchumba mtu, kulimnyong'onyesha sana na kumsononesha kweli kweli. Ila ndio hivyo tena, ujumbe ulikuwa umeshafika japo haukuwa ujumbe mzuri kwake. Kiukweli Bernard alilalamika mno. Ili angalau Catherine amuonee huruma, lakini kwa Catherine malalamiko ya Bernard alikuwa anahisi tu kama vile zilikuwa ni kelele. Kama ukweli alikuwa amekwisha usema mbele ya Bernard, hivyo hakuwa na kitu kingine cha kuweza kuongeza. Baada ya muda mrefu wa majadiliano, alinyanyuka na kumwacha Bernard akitilisha machozi kama mwana mkiwa. Ukweli nisiwafiche, hichi ambacho kimemkuta Beni ye mwenyewe alikitaka. Maana ni mara nyingi mno Catherine alikuwa akimwambia kwamba hana hisia na yeye, lakini bado Bernard akaendelea kulazimisha. Sasa mwisho wa mapenzi ya kulazimisha siku zote huwaga kama hivi. Kwa upande wangu sijaumia kwa kile ambacho alichofanywa huyo jamaa. Naona ni ujinga wake tu umemponza. Yeye kama mwanaume hakutakiwa kabisa kulazimisha kupendwa. Siku zote mapenzi huja automatic bila hata kulazimishwa bana. Basi hata Catherine alipokuwa amekuja kuondoka, naye Bernard akajikokota hivyo hivyo, japo bado hakuwa na nguvu. Asikwambie mtu hakuna kitu kinamalizaga nguvu kama maneno ya kuumiza wewe. Mdogo mdogo hadi katika gari yake akawa amefungua mlango na kujitoma ndani. Ndani ya gari hakuna ambacho alichokifanya kutokana na vile alivyokuwa. Zaidi akawa amechukua simu yake na kumpigia mshikaji wake ambaye mara nyingi walikuwa kila naye bata, ili amfuate kuja kumsaidia kuendesha gari, maana hali yake ya kimwili na kiakili haikuwa nzuri, hivyo alikuwa anahitaji msaada wa mtu mwingine haraka iwezekanavyo. Upande mwingine wa simulizi, Daniel, kuna daktari nimezungumza naye wakati nikiwa natoka msikitini kuhusu tatizo lako, ameniambia kwamba nikupeleke katika kliniki yake ajaribu kufanyia check up kama macho yako yanaweza kurejea kama zamani au la. Lakini kwa haraka haraka watu wenye tatizo kama lako, yeye ananiambia kwamba huaga wanapona. Kwa hiyo kesho Allah akijalia uzima tutakwenda huko asubuhi ili ukafanyia vipimo.
Usiku wa siku moja hivi Bwana Abduli alikuwa amemwambia hivyo Daniel. Ni wazi alitaka kurejesha matumaini ya kuona tena kwa kijana Daniel. Hicho ambacho Bwana Abduli alikuwa amekiongea, Daniel alikipokea kwa unyonge sana, maana alikuwa anajua kuwa kweli macho yake uwezekano wa kupona ulikuwepo, tatizo pesa za matibabu ndio ilikuwa ni ghali mno. Na ndio sababu yeye kuwa kipofu hadi hii leo. Lakini huko nyuma Daniel alikumbuka kwamba yeye sambamba na babu yake Mzee Abbas waliwahi kwenda katika hospitali moja hivi kubwa hapa jijini kwa ajili ya kupata matibabu, lakini kile walichokuja kuambiwa kiliwavunja moyo. Maana madaktari wakadai kwamba gharama ya matibabu ambayo zilikuwa ni pesa nyingi mno kiasi ambacho wao wasingeweza kabisa kumudu. Hivyo kuanzia alipokuwa amepewa gharama hizo waliamua kuondoka na hakukaa kuwahi kwenda tena hadi leo ambapo Bwana Abdul anamdokezea kuhusu kumpeleka kliniki, yani zile hospitali ndogo ndogo, mara nyingi huwaga ni hospitali binafsi, ifikapo kesho asubuhi. Baba, hapo Daniel akaamua kumuita Abduli, alizoea kumuita hivyo mara zote. Kwa hiyo usishangae kwa kusikia eti Daniel anamuita Bwana Abduli baba wakati sio babake. Baada ya kuitikiwa, Daniel akawa ameendelea kuongea. Nilishawahi kuenda na babu yangu katika hospitali fulani hivi kwa ajili ya hili tatizo langu. Gharama tulizotajiwa kiukweli zilikuwa ni kubwa mno, tukashindwa kuzimudu. Kwa hiyo hata hiyo kesho ulioniambia tutaenda, na mimi daktari atataka pesa nyingi tu. Kwa nini usiache tu nikaendelea kuishi kama ninavyoishi mimi? Mbona kama nimezoea? Hapo Daniel aliongea kitu ambacho kukumbushia tu kile ambacho alichokifanyaga nyuma na yule babu yake Mzee Abbas. Hiyo isitutie hofu. Kule ulikokwenda mwanzo ni kwingine na tunakokwenda kesho ni kwingine vile vile. Hivyo achana na ile ya zamani, wacha tukaone daktari wa kesho atatuambia nini. Bwana Abduli alimtia moyo kijana wake wa hiari Daniel. Siku zote Abduli alikuwa ni mtu wa kutoa misaada mno, lakini haikuwahi kutokea yeye akakubali kubeba dhamana ya kuweza kumhudumia mtu kama ambavyo alijisikia kufanya kwa huyu kipofu mpiga gitaa. Bwana Abduli alijifananisha kama baba kwa kijana Daniel, na ndio maana alikuwa anataka kusimamia ipasavyo lile zoezi bila hata kuangalia yeye alikuwa ni nani kwa Daniel ama kulikuwa na undugu upi kati yao. Alichojisikia ni kumpa msaada tu Daniel, kuhakikisha kijana huyo mdogo ambaye kimuonekano alikuwa na ndoto nyingi za kufanya katika maisha yake anaona tena kama hapo zamani. Basi baada ya maongezi hayo kufika tamati, kwa makubaliano ya kwenda kliniki ifikapo hiyo kesho, wakatawanyika kuingia vyumbani kwenda kulala. Siku hii ikaisha kinamna hiyo. Kama ambavyo Bwana Abduli alikuwa ameongea ile jana yake usiku palipokucha, hakuacha kumkumbusha kijana Daniel juu ya kile ambacho alikuwa amekipanga. Hivyo alimtaka ajiandae haraka kisha waianze safari mapema ili wafike kliniki katika muda mzuri. Naam, ilikuwa hivyo. Daniel akawa amejiandaa, kisha Abduli babake na Robi na Fatma akamshika mkono na kumuongoza kuelekea kituo cha daladala. Kuanzia leo anaondoka nyumbani, mikiki mikiki ya kwenye gari, jam za njia na mambo mengine madogo madogo ambayo mara nyingi hutokea katika safari, mpaka wanafika kliniki kule walikokuwa wamedhamiria kufika. Ilikuwa yapata saa 3:38. Zilikuwa zimebaki dakika chache tu ifike saa 4. Bahati nzuri pale kliniki hakukuwa na foleni kubwa, kwa hiyo wakakaa katika benchi kwa muda mfupi kiasi kwamba kabla ya zamu yao kufika. Baada ya kuingia ndani na Daniel kupimwa, majibu yakatoka kwamba uwezo wa kuona kwa kijana huyo ulikuwepo, japo kuna gharama zinahitajika. Kupona atapona tu, msio na shaka. Maana kwa alivyomchunguza macho yake hayana matatizo makubwa. Upo uwezekano mkubwa kwamba kuna misuli tu mikubwa ya macho ambayo huyapa macho uwezo wa kuweza kutizama, misuli hiyo imekatika. Hivyo mgonjwa anatakiwa kuweza kufanyiwa upasuaji ili kuweza kuunganisha misuli hiyo iliyokatika, na baada ya hapo kijana atakuwa sawa kabisa na ataendelea kufurahia maisha. Daktari akazungumza kwa kirefu. Itagharimu kiasi gani cha pesa? Gharama ni 600,000, na hiyo ni kwa sababu mwezi huu tupo katika kutoa punguzo kwa wagonjwa wetu, lakini nafikiri mwezi huu ukimalizika basi tutarejesha gharama za awali. Sawa dokta, na kama tukiwa na hiyo pesa upasuaji unaweza kufanyika lini? Bwana Abdullah akauliza kana kwamba ile bei ya matibabu ili alikuwa amekwisha kubaliana nayo, na ndio maana akawa ameuliza kuhusu siku ambayo Daniel angefanyia upasuaji. Ni wewe tu, kama utakamilisha malipo hii leo basi kesho tunaandaa madokta ili kesho kutwa tumpatie mgonjwa wetu matibabu. Mimi niko tayari, nitatoa hiyo pesa, natamani kijana wangu aone tena. Sipendezwi kabisa na hivi alivyo. Bwana Abduli alinena akionekanika wazi kabisa kuwa alimchukulia Daniel kama mtoto wake wa kumzaa. Ye mwenyewe hadi leo hakuwa anajua ni kwa nini alikuwa akimpenda vile kijana Daniel.
Ila moyo wake tu ulijikuta ukiwa unafurahia kuishi na Daniel, hata kuwa tayari kabisa kumsaidia kwa kila jambo. Hamna shida, nenda mapokezi utoe hiyo pesa kama unayo hapo au kama huna kwa sasa, ila una uhakika wa pesa hiyo ipo, unaweza ukaenda tu nyumbani. Ila kesho kutwa uje na pesa sambamba na mgonjwa wako, sisi tutakuwa tumejitayarisha kwa ajili ya kuweza kumpa huduma. Mpaka tamati ya makubaliano kati ya daktari na bwana Abduli yalikuwa ni hayo, kwamba Abduli angeweza kurudi hiyo kesho kutwa akiwa na pesa, maana hata yeye alikiri kuwa ni kweli kwa muda huo hakuwa na fedha taslimu mfukoni kwake, ila alitegemea baada ya kurudi angeweza kwenda benki kutoa hiyo pesa ambayo aliambiwa kwamba atatozwa kwa ajili ya matibabu ya mgonjwa. Taarifa za kuwa Daniel alikuwa anataka kufanyia upasuaji, kila mwanafamilia alizipokea kinamna yake. Wapo ambao walijisikia kawaida na wapo pia ambao wanajisikia vibaya. Katika wanafamilia ambao walikuwa wamezipokea vibaya taarifa za Daniel kwenda kufanyia operation, alikuwa ni Fatma, maana alimuonea huruma sana kijana huyo. Kikubwa kilichomuumiza ni kwamba alishawahi kumuona mtu aliyefanyia upasuaji kama ambao Daniel alikuwa anatarajia kwenda kufanyiwa hiyo kesho kutwa, akiteseka kwa maumivu kwa macho yake mawili yakivimba kiasi cha kukaribia kufanana kabisa na ngumi ya mtoto mchanga. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa za Dani, yeye na Fatuma akili yake ikamtuma kuwa baada ya upasuaji kuna siku Dani angeweza kupitia maumivu kama yale ya yule mtu aliyekwisha muona siku za nyuma. Hata baada ya wanafamilia kuweza kutawanyika, yeye alikimbilia chumbani kwake kisha akaanza kulia. Hakutamani kumuona kipenzi cha roho yake akiwa anapitia wakati mgumu wa maumivu makali. Licha ya usiku kuwa mkubwa, bado yeye hakuwa na hata lepe la usingizi. Akili yake ilikuwa inamfikiria Daniel kipofu. Hakika alikuwa akipendezwa naye sana. Kama asingeacha kumwaza kichwani kwake. Muda mwingi katika usiku kigoli, Fatuma alikuwa anautumia kumwombea dua njema mpenzi wake, ili hata siku ambayo Daniel angefanyia upasuaji wake wa macho isije kutokea muksheli aina yoyote ile ambao angeweza kupelekea mwanaume Daniel kisuzio cha mtima wake kutabika. Allah, nakuomba usimamie mja wako katika ugumu ambalo nilomngoja. Nyosha mkono wako wa rehema, ukawe daktari kiongozi katika tiba yake, ukamfanya awe na uwezo wa kuona tena kama zamani. Na kuomba ye Mola wangu, ukanilindie mwanaume huyu muhimu kabisa kwa nafsi yangu mimi. Ninajua kwamba najua vile ninavyompenda. Sitaweza kabisa kuvumilia kumwona akiwa anatabika maumivu. Na kama utaruhusu maumivu kwake, basi nina imani kabisa maumivu yake nitashare naye. Hivyo ndivyo Fatuma binti ambaye alikuwa amelelewa katika maadili mema ya Kiislamu, vile alikuwa akiwasilisha dua zake kwa Allah, isingewezekana kwa yeye kulala pasipo kupiga dua. Katika umri wake wa miaka 19 hakuwahi kabisa kuwa amewahi kujihusisha na mapenzi. Dini ilimzuia na ilikwenda mbali zaidi kwa kumfunza kwamba endapo kama angelikutana na mwanaume kimwili kabla ya kuolewa, basi alikuwa amemtendea Mola wake makosa. Hivyo alikuwa anapaswa kujitunza na kumngoja mumewe ambaye huyo ndiye angelikuwa ni halali kuweza kuguswa naye. Kwa hiyo kutokana na mafunzo hayo ya dini pamoja na makatazo ambayo mama yake Fatuma alikuwa akimfunza binti ya Fatuma, akawa ni msikivu na mtulivu hadi leo. Ni wanaume wengi wa Kwale ambao walishawahi kutupia karata ya kumnasa msichana Fatuma, lakini kwa sababu walikuwa na msimamo hawakufua dafu. Wapo ambao walikuwa wametangaza dau nono kwa binti Fatuma endapo kama wangekubaliwa. Hiyo haikuwa sababu ya kuweza kulainishwa kwake. Yeye Fatuma hakuna kitu ambacho alikuwa anakithamini mno kama mwili wake, na ndio maana hakutaka kabisa ujinga ujinga na wanaume, maana tayari dini pamoja na mama yake vilishakwisha kumuonya kuhusiana na watu hao. Hivyo siku zote chungu chake kilikuwa kipya kabisa kikimngojea mhusika kwa ajili ya matumizi. Lakini tangu Dani alipowasili kwao, huyu binti Fatuma akajikuta akizama mzima mzima kwake. Moyo wake ulifunga milango ya kulipokea penzi la kijana Daniel kipofu mpiga gitaa. Mwanzo alikuwa akimuogopa sana hata kumzungumzisha, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele alikuwa anaanza kutengeneza ukaribu kati yake na Daniel. Ndani ya muda mfupi tu akawa amefanikiwa kuweza kumsogeza katika urafiki ambao uliwezesha muda fulani hivi kupiga soga za hapa na pale. Na kipindi kingine Daniel kuchangamsha stori zao kwa kucharaza gitaa lake kiufundi sana. Huo ukawa ndio mwanzo wa kuzoeana hadi leo. Kwa hiyo Fatuma alikuwa akimpenda Daniel ni hatari. Yaani alikuwa radhi kushare kabisa maumivu ya Daniel kama uwezekano huo ungelikuwepo. Leo kusikia tu kwamba kesho kutwa Daniel angeweza kwenda kufanyiwa upasuaji, basi yeye tumbo likawa limeanza kumkata. Maana alihofia mno kumuona Daniel wake akiwa analia kutokana na maumivu ya upasuaji. Daniel, nakupenda. Najua Allah atakusaidia utapona. Natamani siku moja uje upate kuniona mimi na uone uzuri wangu. Hakika Daniel, mimi Fatuma sijaumbwa kwa ajili ya mwanaume mwingine ila wewe tu pekee ndiye ambaye uliyechaguliwa na moyo wangu. Na mimi utapona na ipo siku utaniona. Fatuma alikuwa anawaza huku akiwa amekumbata mto wake vilivyo. Ni kama alihisi pengine alikuwa akizungumza na Daniel. Halisi kabisa, kumbe sivyo. Kuna muda fulani hivi yeye alikuwa akijitabasamusha tu peke yake kisha akawa kupiga busu mto. Ni kweli kwamba alikuwa akimwaza mno Daniel. Ndani ya usiku, na hakika alikiri kumpenda ipasavyo kijana Daniel. Naam, usiku ukayoyoma kwa spidi iliyokuwa ikimkera mno Fatuma, maana ile hali ya kuona kuwa kipenzi chake Daniel alikuwa akienda kupambana na jambo gumu kule hospitali siku moja baada ya siku hii kuisha, yani kesho kutwa, vilimtesa na kumsababishia usingizi kumpaa. Mpaka kuna pambazuka huku amelala usingizi wa kueleweka. Kila mara viji usingizi vilikuwa vinamchukua ghafla. Alikuwa anashtuka tu baada ya vinchozi vya kuogopesha vilivyokuwa vinampitia kumtoa katika usingizi. Yap, mpaka asubuhi inafika hali ilikuwa ni hiyo tu yani. Alala kidogo kisha akaamka ghafla, baadaye tena akalala. Katika asubuhi ya siku nzuri ambayo kwa Daniel ilikuwa ni siku ya maandalizi madogo madogo kwa ajili ya siku inayofuata aende kufanyiwa upasuaji, yeye Fatuma hali yake haikuwa nzuri. Alionekanika kuwa kama mgonjwa, muda wote alikuwa amepoa poa tu, tofauti na ambavyo siku zingine huwa. Hilo lilionwa vyema na mama yake Bi Sabrina ambaye hakuwa amezoea kumuona binti akiwa yupo katika hali ile ya majonzi. Mama, mimi sina raha kabisa kwa kaka Daniel kwenda kufanyia operation. Najisikia hali fulani vya kuumia sana moyoni. Alafu namuonea huruma sana. Pengine akishafanya upasuaji maumivu yanaweza yakadumu naye kwa muda mrefu, kiasi ambacho itamchukua siku nyingi sana kupona. Fatuma akajielezea baada ya kuhojiwa na mama yake nini kilimfanya akawa na simanzi kiasi kile. Ni wazi kabisa bado uoga juu ya Dani ulikuwa ukimsumbua sana. Baada ya kauli ya Fatuma, mama yake Bi Sabrina akatoa tabasamu la kiutu uzima, tabasamu ambalo lilikuwa linatafsiri ile kauli kwa namna fulani hivi ya kuwa kulikuwa kuna kitu kimejificha nyuma, yani nyuma ya kauli aliyokuwa ameongea Fatuma. Mama hakuwahi kumwona binti yake akiwa namna hiyo ambayo leo alikuwa. Fatuma, naomba niambie kitu. Mimi ni mama yako na rafiki yako kiujumla. Nimekufahamu na nimeishi katika hii dunia ni kwa muda mrefu sasa. Hivyo natambua vingi sana. Kuna jambo nyuma ya maneno yako. Waweza kuniambia jambo gani hilo? Bi Sabrina aliteta na binti yake ili apate kufahamishwa hasa nini kilikuwa kipo nyuma hapa. Japo yeye kama mtu mzima ambaye alizaliwa siku nyingi tayari alikuwa ameshafahamu kwamba katika kauli aliyokuwa ameongea Fatuma kulikuwa kuna jambo. Sema alikuwa anataka kujiridhisha tu kwa kusikia kauli kutoka kwa mtoto wake. Fatuma alijiumauma, hakujua ajibu nini, maana alihisi atamkera mama yake na ingepelekea kufokewa, maana kile ambacho angeweza kukisema kilikuwa ni kitu ambacho mama yake huyo huyo mara kwa mara alikuwa akimshauri asikifanye. Sasa leo hii angeanzaje kumwambia? Hicho ni kitu ambacho Fatuma kilimpa ugumu fulani hivi. Usiogope. Sasa ukiogopa kuniambia mimi, utakwenda kumwambia nani? Naomba urelax, nishirikishe katika hilo ulilonalo. Mama Fatuma alimtoa wasiwasi binti ili angalau hata apate ujasiri wa kuweza kuongea. Na kweli bana, maana Fatuma alipobembelezwa vyema hakusita hata kuyaongea moyoni mwake kumhusu Daniel. Yaani kila kitu Fatuma aliamua kuweka wazi kwa mamake ili tu kama kupatiwa ushauri wa namna yote ile ya kufanya basi apatiwe ushauri wa hakika. Bi Sabrina mama yake Fatuma alitoa mguno pale tu ambapo Fatuma alikuwa amemaliza kuyatoa yale ya mtimani. Huu ulikuwa ni mguno ambao ulikuwa umebeba maana zaidi ya moja. Maana jinsi alivyo siku zote mtu anapokuwa anatoa mguno basi aweza kuwa anakubaliana na alichokiongea au anashangaa kwa alichokisikia. Mara nyingine waga ni ishara kwa mtu wa mguno alikuwepo katika kuugulia maumivu ndani yake. Hivyo mguno huashiria kwamba muhusika ana maumivu na mambo mengine mengi tu ambayo mtu Anaweza kuyatafsiri kutokana na mguno jinsi alivyokuwa umesikika. Sasa huu mguno wa mamake Fatuma wenyewe ulikuwa ni aina fulani hivi ya mguno ambao wa kushangazwa na kitu, kwa sababu ukweli ni kwamba walikuwa wameishi na Daniel kipofu mpiga gitaa kwa muda mrefu kiasi, lakini Bi Sabrina hakuwahi kabisa kutambua kama binti alikuwa akimpenda mvulana huyo. Hadi leo ambapo ukweli wote binti Fatuma alikuwa amemgea. Hilo haswa ndio likamfanya agune. Huku ni kama akiwa anamaanisha kwamba he, kumbe anajua kuwa anampenda. Bi Sabrina akamuuliza hivyo Fatuma ni baada ya ukimya wa muda mchache, muda ambao Bi Sabrina alionekana kutafakari kitu. Hata Fatuma pia alipokuwa amehojiwa swali hilo akatikisa kichwa chake kukataa kuwa Daniel hakuwa anafahamu kwamba yeye Fatuma alikuwa akimpenda. Hapo Fatuma akawa ameficha kitu, japo si ndio tunaufahamu ukweli kwa Daniel licha ya kutaniwa sana na Fatuma. Alishajua muda mrefu mno kwamba binti huyo alikuwa akimtaka kimapenzi, sema yeye ujinga huo ndio yeye Daniel hakuwa anautaka kabisa abadani. Hapo make Fatuma akaongeza swali jingine. Ushawahi kuonyesha ishara za kwamba unampenda? Mfano wakati unamsemesha hivi. Hujawahi kufanya hivyo kweli? Ni mara chache sana maana Daniel mwenyewe hataki kabisa hata kusikia jambo lolote kuhusu mapenzi. In short ni mtu makini sana. Hapendelei hayo mambo. Sasa utaendelea kukaa na hilo jambo lako hadi lini? Tafuta muda, kaa naye umwambie kwamba unampenda. Mbona siri ni yetu, inaruhusu kabisa kwa msichana kuweza kumposa mwanaume. Hivyo kwa upande wangu sina tatizo kabisa, japo kiuhalisia swala lako limenishangaza kidogo. Chukulia kawaida mama. Ila nilichokuambia naomba iwe ni siri yako, sitaki kabisa mtu mwingine ajue. Fatuma alitoa angalizo kwa mama yake, ijapokuwa alikuwa na uhakika kwa mama yake hakuwa na tabia maneno maneno. Kitendo cha mama Fatuma kuonekana kulisupport ile ambalo alielezwa na binti yake ni wazi kabisa ilionyesha kwamba hata yeye mwenyewe alikuwa anamkubali mno mtaalamu Daniel. Ndio maana alipokuwa amesikia kwamba Fatuma alikuwa akimendea mendea jamaa yetu, wala hata hakuwa na la kusema tena, na ndo kwanza mama mtu mwenyewe alimuhimiza binti aharakishe kwenda kulifanya hilo alilokuwa amelidhamiria. Hiyo ikawa inampa Fatuma nguvu zaidi, maana sasa alikuwa anahisi atakuwa na uhuru wa kuweza kumfukuzia Daniel kadri awezavyo na pasipo kuwa na kipingamizi chochote kile. Maana mama yake ambaye alikuwa akiogopa endapo kama angefahamu basi angeweza kumletea shida, hakuwa na shida kabisa. Fatuma akaidi kivyovyote vile lazima angefanya ili kuweza kumpata mpenzi wa roho yake kijana Daniel. Kabla tujaenda sehemu nyingine, msikilizaji, ya simulizi yetu, kabla turudi nyuma kidogo, natumai una enjoy na simulizi msikilizaji. Kama ndio, basi gonga like button hapo kama unasikiliza simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Fanya hivyo, na kama unatumia simu ya Android basi ingia pale Play Store, download SMX app, kwa sababu kule simulizi iko mpaka mwisho kabisa. Una enjoy bila kusubiri. Kuna bei ya rejareja afu kuna bei ya jumla. Ukienda kwenye bei ya rejareja zinakuwa ziko sehemu mbili mbili. Yaani kwa mfano hapa tuko sehemu ya 3, si ndio? Ukienda kule utapata ya 3 na ya 4, ya 5 na ya 6. Unavyokuwa unalipia haulipi kuanzia sehemu ya kwanza wala ya tatu. Unalipia sehemu zinazofuata tu. Unaendelea kuenjoy na simulizi tamu sana hii. Ushanielewa? Kama unatumia iPhone basi kupitia 0677062012 WhatsApp pale. Sema tunahitaji kipofu mpiga gitaa. Basi tapewa maelekezo jinsi ya kuweza kuipata simulizi kwa uzuri kabisa. Turudi nyuma kidogo, ile siku ambayo Ben alikuwa ameambiwa ukweli na mrembo Kasi. Baada ya Bernard kupewa makavu live kutoka kwa Catherine, siku hiyo alirudi nyumbani akiwa tepete. Hoi, hana hata nguvu. Maneno aliyoambiwa na binti Catherine yalimaliza nguvu hakika. Hata alipokuwa amefika kwako alionekana mchovu. Mmoja alikuwa ni mtu wa kujimiminia tu pombe kali na kuzinywa kwa mkupuo. Hakujali ni kiasi gani angelewa. Je, ilikuwa ni kunywa kwa kwenda mbele. Ndani ya masaa kadhaa ambayo Ben alikuwa ameyatumia kunywa, tayari kichwa chake kilikuwa kishajibusti ile mbaya. Ulevi ulimpanda hatari katika kichwa chake, hiyo ikamfanya kuanza kubwata hovyo akimlaumu Catherine kwa kile ambacho alikuwa amemfanyia, kwani alihisi kwamba hakustahili kabisa. Katika sebule ya nyumbani kwao siku hiyo kwa Beni ilikuwa ni uwanja wa judo na aina nyinginezo za vurugu, maana uchungu wa maneno alikuwa ameambiwa mida ile na Catherine jumlisha ulevi vikamfanya awe nusu kichaa. Muda mwingine hasira zilipokuwa zimemkithiri alikuwa anathubutu kuvivunja vunja baadhi ya vitu vya thamani katika sebule hiyo, kiasi ambacho katika masaa kadhaa alikuwa ameshaharibu vitu vingi mno na vyenye thamani kubwa. Mapenzi juu ya msichana Catherine alikuwa akimtesa mno. Pombe zote alizokuwa anakunywa Ni kwa sababu ya kuchanganyikiwa na kujaribu kuweza kujisaulisha juu ya mrembo wake huyo wa nguvu. Alikiri kumpenda sana msichana Catherine. Ndio maana alipokuwa amepewa ukweli kuhusu upendo bandia ambao ulikuwa umedumu kati yao, matokeo yake alikuwa ndo haya ya kujinywa mipombe ya kila aina pasipo kujali utamu na ladha ya ukakasi iliyokuwa ndani yake. Alichojali ni kunywa tu ili apoteze machungu na mawazo kwa ujumla, kitu ambacho si kweli. Bado mawazo na machungu vilikuwa vimemwandama ipasavyo. Babake aliporejea kutoka katika mambo yake huko mtaani, jambo la kwanza ambalo alikutana nalo nyumbani lilikuwa ni kuhusiana na ile kauli ya kulewa kwa Bernard. Aliambiwa kwamba karibu muda mwingi mtoto wake huyo mpendwa alikuwa akinywa vileo vingi tofauti tofauti, jambo ambalo lilikuwa limepelekea alewe na mpaka wakati alikuwa yuko ndani amelala. Mzee Reuben Masha kusikia mtoto wake huyo alikuwa amelala kwa ajili ya ulevi mkubwa, alichanganyikiwa. Alikuwa anataka kufahamu ni nini hasa kilichosababisha kijana wake Shababi akawa katika hali kama ile. Chap chap, pasipo kujali uchovu wake wa kutwa nzima, alipandisha ngazi kuelekea katika ghorofa ya pili ambapo chumba cha Bernard kilikuwa kipo huko. Hata alipofika na kuingia, ni kweli alimkuta kijana wake akiwa amelala hajitambui kwa kiasi kikubwa cha ulevi alichokitumia masaa kadhaa yaliyopita. Aliumia sana. Akaapa kuwa mara Bernard atakaporejea katika hali yake ya kawaida atamtaka amueleze haswa ni sababu ipi iliyomfanya akalewa. Wakati yakiendelea hayo nyumbani kwao Bernard katika mjengo mkubwa wa mzee Reuben Masha, upande wa pili wa Kimwana Catherine ilikuwa ni tofauti. Yeye muda huo alikuwa kwenye furaha ya kuweza kusikiliza na kucheza mziki mzuri kabisa, kujipongeza kwa kile ambacho alichokuwa amekifanya, maana ni kitambo alikuwa akitaka kufanya kitu kama hicho, matokeo yake akawa anashindwa, na muda mwingine alikuwa akikwamishwa na mambo kadha wa kadha, lakini leo alifanikiwa, na ndio maana alikuwa akishangilia kwa kujipa raha ya kucheza kila mziki ambao ulikuwa unamfaa. Sauti kubwa ya mziki ambayo ilikuwa ikilindima kwa nguvu kutokea katika chumba cha Catherine katika usiku mkubwa ulimfanya Bibi Claudencia atake kufahamu ni nini sababu ya mziki huo kusikika kwa sauti ya juu kiasi hicho, maana haikuwa kawaida kutokea kitu kama hicho. Alikwenda kunako chumba cha binti huko, alichokutana nacho ese kilimshangaza. Alimkuta Kathy akiwa ananengua vyema kiuno chake, huku mara kadhaa akiwa anaacha na kutikisa bambata lake katika staili fulani vibomba sana. Yaani alifanya kutikisa huko akiwa anajaribu kama kuchutama hivi yani. Kisha anapandisha chura lake kwa staili ile ile. Sasa akiwa anajinyanyua kiaina, macho yake yakiwa anatizama wao lake kwa nyuma, ni kama alikuwa akiyatizama makalio yake vile alivyokuwa yakijitetemesha bana. He, mwenzetu vipi? Mbona shamra shamra kama vile kuna mwari anatolewa humu ndani, kuna nini? Bi Claudencia kama ameuliza swali hilo likamfanya Catherine aache kufanya kile ambacho alikuwa anakifanya, kisha kukimbilia remote na kupunguza sauti kubwa ambayo mwanzo ilikuwa ikisikika. Vipi, mbona mikelele tu kama vile tuko kilabuni tena? Bi Claudencia kama amerudia kuuliza swali jingine kwenda kwa Catherine ambaye kwa mbali bado alikuwa akicheza cheza tuna mshikaji, kufuatisha mziki mtamu ambao ulikuwa ukisikika kwa sauti ya chini chini mle chumbani, mikono yake ikiwa kwa juu juu kudhihirisha kwamba furaha ilikuwa imetawala kweli kweli. Na furaha sana mama, wewe acha tu. Catherine akajibu kauli ya mama yake huku akiwa bado anatingishika kisistadu. Kauli yake mbele ya mama yake haikuwa imejitosheleza zaidi, ilibaki juu juu ikielekea pasina na majibu kamili yaliyokuwa yana maana thabiti. Mwanangu, kuna nini? Mbona unishangaza? Au umenunuliwa gari jipya mwenzetu? Tuambizane, maana sio kwa kutingishika huko. Amna mama. Basi tunajisikia amani sana yani. Yaani leo nina amani, amani, amani moyoni. Najihisi mwepesi hatari. Catherine aliongea huku akiwa mwenye tabasamu kubwa sana. Nipe siri ya mafanikio yako. Au Bernard amekufanyia kitu kizuri nini? Mama Catherine akawa amejibu kumchimba kiaina binti yake. Mama, sio hivyo bwana. Yaani kila siku wewe ni Bernard, Bernard. Kwa nini ni Bernard tu? Hakuna mwingine jamani? Kathy akazungumza akidhihirisha wazi kabisa kwamba swala la kutajwa kwa Bernard katika mazungumzo yao kuliondoa kwa kiasi fulani hivi yale manjonjo ambayo alikuwa akiyafanya mbele ya mamake. Maana siku hizi jinsi mnavyogandana wenyewe, utafikiri si ninyi ambao mlikuwa hamtakani hapo kabla. Bi Claudencia kama amekumbushia kitu, hakujua kama Wawili hao, yani Catherine na Bernard, kwa sasa hivi kila kitu chao kilikuwa kimekwish naye. Mapenzi yao yalivunjwa leo hii hii. Yebi Claudencia hakulifahamu hilo, alijua kama binti alikuwa yuko mapenzini kwa kijana Bernard. Hebu achana na mada za Bernard bana. Ongelea kitu kingine. Catherine alitamka, maana alitaka kuinyamazisha kijanja ile ishu ya Bernard kuhusishwa katika furaha yake. Lazima nizungumzie, maana ndiye furaha yako kwa sasa. Au kuna mwingine? Niambie. Bi Claudencia kama ameongea kauli ya mtego, kwani siku zote yeye hakupenda kumwona binti yake akiwa na mahusiano na kijana mwingine tofauti na Bernard pekee. Kwa hiyo usemi wake wa kusema kwamba eti Catherine aseme kama alikuwa na mtu mwingine alikuwa akimpatia furaha zaidi ya Bernard haukuwa usemi kutoka rohoni. Ni alizungumza tu kama namna ya kuweza kuendeleza mazungumzo yao. Tuachane na mama. Leo niko happy sana. So sitaki kabisa kuiharibu kabisa amani nilionayo. And kuhusu nini ambacho kilichonipa furaha kiasi hiki, usijali kuhusiana na hilo. Nitakwambia tu kesho ukikuja. Catherine alifupisha. Bi Claudencia hakuwa na la kusema zaidi, aligeuka zake na kuondoka huku akiwa anaacha kauli ya kwamba Catherine ataufungulia muziki kwa sauti ya chini, maana ukubwa wa sauti ulisababisha wengine wakose usingizi ndani ya nyumba hiyo kama ilivyokuwa kwake. Naam, Catherine akafanya kama alivyokuwa ameambiwa. Alipunguza volume katika spika zake za chumbani kisha akawa ameendelea kuburudika kama ambavyo alikuwa akiburudika mwanzo. Basi bwana, wiki moja sasa ilikuwa imekwisha pita tangu Daniel atoke hospitali kufanyiwa upasuaji. Sasa alikuwa nyumbani tu amekaa huku machoni pake bado kukiwa kumefungwa bandage kwa ajili ya kuweza kuyalinda macho yake na mionzi mikali ya jua, ambayo kama ingeweza kukutana na mboni za macho basi kulikuwa kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuiharibu misuli ambayo hivi karibuni ilitoka kufanyiwa utabibu. Ni siku 6 zimebaki na mimi nitakwenda kuona tena. Hata siamini kwa kweli. Yaani siku 6 zikipita tu nami nitaanza kuyaona magari, watu na vitu vingine vizuri vizuri vilipo hapa mjini. Sijui itakuwaje. Siku hiyo sipati picha isee. Sipati picha itakapokuwa. Ila yote namwachia Mungu tu. Usiku mmoja Daniel alikuwa anajiwazia tu huku mara kadhaa akiwa anajitabasamulisha mwenyewe. Maana tumaini la macho yake kuanza kuona lilikuwa limekaribia mno. Siku ya kuondoa bandage katika macho yake muda fulani Daniel alikuwa anahisi ni kama vile ilikuwa ikikawia kufika. Wiki mbili alizokuwa ameambiwa kwamba hakuruhusiwa kuliondoa bandage usoni kwake alizifananisha sana miaka 10. Alitamani sana kuweza kuyaona macho yake akiwa anapata nuru ya kuweza kutizama baada ya kuishi katika hali ya upofu kwa karibuni miaka 9 na miezi kadhaa. Usiku huu muda mwingi Daniel hakulala usingizi, muda wote alikuwa anafikiria siku ambayo bandage azingelikuwa na nafasi ya kuweza kubakia usoni kwake tena. Hakujua siku hiyo angelikuwa katika furaha namna gani, kwa sababu hakuwa anajua itakuwaje. Alishia kujigeuza geuza tu katika kitanda kwa kitabasamu. Tabasamu lilikuwa limedumu naye mara kwa mara kadri ambavyo alikuwa akijisikia. Hali hiyo ilipelekea hadi kufika mida fulani hivi alfajiri ndipo Daniel akawa amejikuta akiwa anapotelea kunako usingizi mzito. Hiyo ikamfanya alale hadi mida ya karibia mchana hivi. Si wajua usiku alikesha kwa kutathmini siku yake ya kutolewa bandage. So muda huo alfajiri usingizi ulipokuwa umempitia ulimfanya akalala kisawasawa. Wewe Daniel, amka bana. Mbona unalala hivyo wewe? Mbavu hazichoke. Fatuma mida hii karibu na mchana alikuwa akimwamsha Daniel ambaye bado alionekanika kuzidiwa na usingizi, maana hata alipoitika baada ya kuitwa hakuna tena kitu ambacho alichokuwa amekiongeza zaidi ya kusikiwa na yeye Fatuma akiwa anasema kauli moja tu kwamba na mimi nitaona magari. Hata Fatuma alipokuwa amesikia kauli hiyo aliishia kutabasamu, tabasamu ambalo halikuwa na furaha. Alisikitika kwa kuona ampendaye kumbe alikuwa anayo matamanio ya kuona vitu vya ulimwengu, ila tu upofu ulikuwa bado umejenga urafiki naye. Nani? Fatuma, vipi kuna tatizo? Daniel aliuliza, kisha kabla ya kupatiwa jibu akajipatia jibu yeye mwenyewe. Hapo alisema huku akiwa anajiweka sawa katika kitanda mara ambapo Fatuma alirudia kumwamsha akitumia sauti na kitendo cha kumtikisa kiaina. Mbona umelala mno leo tofauti na kila siku? Fatuma akamwongelesha Daniel ambaye hakuwa mwingi wa maneno. Hivyo jibu ambalo alitoa yeye lilikuwa ni fupi tu na lililonyooka. Hakuwa na kawaida kuweza kurefusha jibu. Alikuwa akijibu kulingana na swali.
Nimeamua tu, maana hata nikiwahi kuamka sina pa kwenda. Hivyo ndivyo Fatuma alivyokuwa amejibiwa na Daniel. Hapo Fatuma akawa amekaa kimya kwa sekunde kadhaa. Akaonekana kuwaza kitu. Ni kama alikuwa anataka kuongea jambo fulani, lakini midomo yake ikawa inatafuta namna gani ya kuweza kuanza. Sasa wakati ndo ameshataka kuzungumza lile ambalo limfanya kinywa chake kizito, alikatishwa na kauli ya Daniel ambayo ilikuwa ikimuomba msaada wa kuweza kumtoa nje angalau akapumzike kwa muda kabla ya kurejea tena ndani. Basi Fatuma kama amegaili hata kuongea jambo lake, akafanya kama alivyokuwa amekwisha kuombwa na Daniel muda mfupi uliopita. Baada ya Dani kuwa amekwisha kutolewa nje, Fatuma yeye kwa muda huo alitoka kidogo kwenda kuchukua baadhi ya mahitaji ambayo wangeweza kuyatumia katika mchana huo. Hivyo kunyuma alimwacha Daniel akiwa peke yake nje ya nyumba akipata kukiotea kijua cha asubuhi iliyokuwa imekwisha kuanza kuingia katika muda mwingine wa mchana wa jua. Wa jua kali. Muda punde alipokuwa amekwisha kuondoka Fatuma, aliingia Mary na shogake Consolata. Leo walikuwa wameambatana pamoja. Pengine Mary alikuwa ameomba Consolata mlete kwa Fatuma, maana yeye Mary ndiye ambaye alikuwa na urafiki na Fatuma. Ila Konso alikuwa besti wa Mary. Kwa hiyo Konso kuja hapa kwa kina Fatuma alikuwa amemsindikiza Mary tu. Safari haikuwa yake, labda kama alikuwa na yake moyoni. Naam. Ujio wa Mary nyumbani kwa Bwana Abduli haikuwa ujio rasmi kama ambavyo huwaga siku zote. Mara nyingi alikuwa akimuuliza shoga yake kupitia simu, yani Fatuma, kama alikuwako nyumbani au la, ndipo naye alikuwa anakuja. Ila kwa leo alionekanika kuto kufanya hivyo, maana kama angemhoji Fatuma kama alikuwako nyumbani, basi nadhani jibu ambalo angepewa lingemfanya asije. Ila kwa sababu alikuja kimya kimya tu bila mawasiliano, hakuweza kabisa kutambua kama Fatuma alikuwepo ndani ama vipi. Nje walimkuta Daniel pekee akiwa amejikalia tu katika kigoda akiburudika kwa kujipigisha miluzi iliyokuwa ikitoka katika staili ya hovyo hovyo tu. Yeye Daniel mradi alikuwa akipiga miluzi tu bana. Hakuwa na nia ya kuweza kuimba wimbo wote ule kupitia mluzi ambao alikuwa anautoa. Alichojali ni kwamba sauti ya mluzi isikike basi. Lakini ghafla Daniel akawa ameacha kupiga miluzi alipokuwa akipiga baada ya kuhisi uwepo wa mtu au watu jirani alipokuwa yeye. Kitu ambacho Mungu alimsaidia kijana Daniel tangu alipokuwa amepatwa na hali ya upofu ilikuwa ni uwezo wa hisia za masikio yake. Masikio yake yalikuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuhisi kitu hata kama kitu husika kilikuwa kwa umbali fulani kutoka mahali alipokuwepo yeye. Hivyo hata ujio wa kina Mary na mwenzie alikuwa amekwisha kujua kitambo sana, maana masikio yake mapema yalikuwa amesikia michakacho ya miguu ya watu ikiwa inamsogelea, hivyo akajifanya kupiga mluzi ili tu kuweza kusubiri wamsogelee zaidi. Niwasaidie nini akina mama? Dani aliongea na watu ambao aliwahisi kwamba walikuwa ni wanawake, kwani hata harufu ya unyunyu, yani perfume, walikuwa wamejipulizia aliweza kumtafsiria hivyo. Harufu ya perfume iliyokuwa imesikika alikuwa amezoea kuisikia hata kwa Mama Fatuma na Fatuma pia. Basi kutokana na harufu ya ile perfume yeye akajua kabisa hao waliokuwa jirani naye ni wanawake. Na tena si wanawake tu bali wanawake watu wazima. Kwa fikra zake ndivyo alivyofikiria. Na ndio maana katika matamshi yake alidumbukiza neno akina mama, akiwa na maana kwamba wanawake watu wazima. Tumemkuta Fatuma. Mary akawa ameuliza kwa niaba ya wote, maana vile alivyotamka Daniel kwamba niwasaidie nini akina mama, basi aliwajumuisha wote wawili. Kwa hiyo Mary akawa amefanya kama kubeba dhamana ya kuweza kujibu kuwakilisha wote kwa pamoja. Swali hilo likamfanya Daniel agune kiasi. Tangu amefika katika hii nyumba ya Bwana Abduli hakuwahi kabisa kusikia mtu akija kumuulizia yeye kitu chochote kile kilichokuwa kinahusiana na Fatuma. Hivyo leo kuuliziwa kama Fatuma alikuwepo kulimshangaza sana. Fatuma alijaribu kunena Daniel huku kauli yake ikiishia kwa kuvutika mno. Ni vile ambavyo alikuwa anajaribu kuweza kutafuta namna ya kuweza kutoa jibu. Vipi, tumemkuta ama tujamkuta? Mary alitilia mkazo kwa kile alichokuwa amekiuliza. Hayupo, ametoka. Daniel akajibu vyema swali alilokuwa ameulizwa. Amekwenda wapi? Punde Daniel akawa ametandikwa swali jingine baada tu ya kutoka kujibu lile la mwanzo. Sijajua. Alifupisha kisha papo hapo akaendelea kupuliza mluzi kama ambavyo alikuwa akifanya hapo awali. Kwa yale maswali machache aliyokuwa amehojiwa na hawa watu ambao mwanzo aliita akina mama, Daniel alikuja kutambua kwamba hawakuwa akina mama kama ambavyo alikuwa ametanguliza kuwaita. Sasa alitambua kwamba alikuwa akizungumza na msichana. Kwa hiyo atarudi muda gani sasa? Mary akamtoa Daniel katika ile mudi ya kupiga piga mluzi hovyo kwa kumhoji swali jipya ambalo aliuliza baada ya kupita ukimya wa kama dakika moja nzima.
Huyu binti ni kama kuna jambo alikuwa akitafutia staili ya kuweza kulizungumza, na ndio maana hakuishiwa na maswali. Yote hiyo ilikuwa ni kupata gap tu zuri la kuweza kuingiza kile ambacho alikuwa anataka kukiongea. Unajua kilichowafanya mabinti wawili kuja nyumbani kwa Bwana Abduli haikuwa kumtafuta Fatma. Kuna jambo tofauti na Fatma ambalo lilikuwa limewafanya wakaja hapa. Huyo kuitwa Consolata huko nyuma alishawahi kumdokezea rafiki yake Mary kwamba Daniel alikuwa akimvutia sana ila hakuwa akimpenda. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele, mazima akajikuta moyo wake ukiwa unatua kwa kijana Daniel kipofu mpiga gitaa. Hapo akaanza kutengeneza mazingira ya kuweza kujisogeza karibu na kijana huyo. Kwa bahati mbaya, karibia mara zote ambazo alikuwa akijaribu kujenga ukaribu wa kimaongezi na Dani hakufanikiwa, na ndio maana leo akaamua kumshawishi Mary kumleta hapa kwa Bwana Abduli kwa kisingizio kama vile walikuwa wakija kumuona Fatma. Lakini si hivyo, dhumuni lao lilikuwa ni kuja kuzungumza mambo fulani fulani hivi nyeti na kijana Daniel. Hakukuwa na la ziada lingine isipokuwa hilo tu. Kwa hiyo maswali yote aliyokuwa anauliza Mary kwenda kwa Daniel, ile ilikuwa ni danganya toto tu. Ishu husika ilikuwa ni kuteta mambo ya faragha na kipofu Daniel. Siwezi nikafahamu maana huko alikokwenda hata sijui alichokwenda kukifanya. Daniel akawa amejibu swali ambalo alikuwa amehojiwa. Karibu dakika 3 au 4 bado yeye Daniel alikuwa akiendelea kuandamwa tu na maswali lukuki hadi pale alipoonekana kuchoshwa na maswali kiasi cha kuanza kuwa mkali kujibu. Upande mwingine wa simulizi. He, we mtoto, ni mwenda wazimu sio? Nini ambacho umekifanya hiki? Mbona kama umetuvua nguo wazazi wako wewe? Ina maana sisi tulikuwa tumependekeza Bernard ndo awe bwana wako, umetuona kwamba ni wajinga, si ndio? Bi Laurencia hapo alitulia kidogo, akameza funda kubwa la mate ambalo lilikuwa limemjaa mdomoni kutokana na kuongea kwa kupayuka mno. Alipokwisha meza mate akaendelea kubwata mfululizo bila kuacha hata sekunde ipite pasipo kutoa neno. Dhahiri alikuwa amefura kwa hasira, sio mchezo. Tukio alilo kama lifanya binti Catherine la ghafla kumkataa kimapenzi Blazamen Ben, ili hali tayari alikuwa amekwisha mkubalia, lilimkera kweli kweli. Na ndio maana hata alipokuwa amepata taarifa juu ya kile alichokuwa amekifanya Catherine juu ya Bernard, alipandwa na hasira ya kufa mtu. Lakini mama, mimi nilishawaambia kabisa mimi simpendi Bernard. Hiki nilichokifanya kinawashangaza nini sasa? Sio kutushangaza nini? Wewe hujui kama ninyi wawili mlishakuwa wapenzi? Iweje uvunje mahusiano na mwenzio ghafla kiasi hiki? Yaani hujafikiria madhara yake kabisa. Ni umekurupuka tu ovyo ovyo na kumsema mtoto wa watu na maneno yako ya shombo. Sisi tushakwambia Bernard ndiye kidume anayekufaa wewe, full stop. Kwa nini unatuletea aibu namna hii? Mama, mimi siwezi kuwa na mtu ambaye moyo wangu haujaridhika naye. Nimejaribu kujilazimisha angalau kumweka moyoni Bernard wenu katika kichwa changu mimi, lakini nimeshindwa. Abadani sintoweza kabisa kutumikia penzi ambalo nafsi yangu mimi haijaridhia. Mtanisamehe kwa hilo. Mama na mwana walikuwa katika majibizano ambayo yalizuka ghafla baada ya Bi Gladness kupokea simu ya malalamiko kutoka kwa Reuben Masha, baba mzazi wa Bernard. Yeye mzee Masha, kikubwa ambacho kilimfanya akajisikia kuvurugwa ni kutokana na kile ambacho alikuwa amekikuta kwa kijana wake Bernard. Katika vitu ambavyo Reuben Masha alikuwa anavichunga kama mboni ya jicho lake, basi ni mtoto wake Bernard. Alikuwa ni kitu namba moja. Siku zote alipenda kijana wake awe kwenye furaha na tabasamu muda wote, na ndio maana kila alichokuwa kikitaka Bernard yeye alikuwa anamtimizia kwa wakati. Sasa ile hali ya kuweza kumkuta mwanae akiwa chakali kwa sababu tu ya kutumia vilevi vya aina nyingi, eti kisa kikiwa ni Catherine binti wa rafiki yake, hakika kilimghadhabisha mno. Hivyo palipopambazuka asubuhi iliyo kinafuata, kitu cha kwanza alichokuwa amekifanya ni kupiga simu kwa mama mzazi wa Catherine kutoa malalamiko kuhusiana na tukio ambalo lilikuwa limemkuta Bernard, kijana wake mpendwa. Na baada ya hapo mzozo kati ya binti na mamaye ndipo ulipokumeanzia hapo. Sasa nakwambia hivi, wewe kuwa na Bernard kwa sasa si hiari tena, bali ni lazima. Iwe isiwe, atakaye kuwa ni Bernard tu. Mimi mama yako ndiye nimesema. Bi Gaudensia, mama Catherine akaongea kwa jazba kabla ya kutimkia zake chumbani kwake. Naam msikilizaji, katika sehemu ya tatu tunaweka nukta hapo. Sawa eh? Kuna bibia Consolata kwa kumtumia Mera amemfuata mtaalamu wetu Daniel, kipofu mpiga gitaa. Huku Catherine anaambiwa kwamba iwe mvua iwe jua, yeye atakuwa ni mke wa Bernard tu. Lakini mimi na wewe tunajua kwamba Catherine na mawazo yake yote yapo kwa yule kipofu mpiga gitaa ambaye mpaka leo hajui atampata kutokea wapi ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Lakini bila kusahau bibi wa kuitwa Fatma, mtoto wa mzee Abdul, anakoishi mtaalamu wetu Daniel kipofu mpiga gitaa. Ameshamwambia mpaka mamake kwamba amemzimikia Daniel, na kilichobaki ni kufunga tu kwa Daniel, kwa sababu mama alimwambia kwamba kama unampenda hakikisha unamwambia, hakikisha anajua. Haya, itakuwaje? Kuna wanawake watatu wote wamekufa wameoza kwa kipofu mpiga gitaa. Nani atakayeibuka kuwa mke wa kipofu mpiga gitaa? Lakini pia huyo kipofu mpiga gitaa amefanyiwa matibabu na anasubiria siku 6 tu aweze kufunguliwa kitambaa usoni. Anatamani kuyaona magari, watu na majumba. Je, itakuwa hivyo ama itakuwaje? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 4 ndani ya SMX hapo iko tayari mpaka mwisho kabisa. Hapa naongelea mwisho wa simulizi. Na kama unatumia iPhone basi uje kupitia WhatsApp 0677 062 012 ujipatie sehemu ya 4 sasa hivi na kuendelea. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4.